Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Maziku Jr. Karibu tena siku ya leo tukaliangalia swali moja la msingi sana. Swali linasema kwamba kwa nini Mungu alipanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani ya Edeni ikiwa alijua kwamba Adamu na Hawa watakula? Ni swali moja la msingi ambalo tunatakiwa tulielewe katika safari yetu ya wokovu. Ni katika kuexplore, ni katika kujua namna vile ambavyo Mungu anajifunua katika maisha yetu. Ni katika kumuelewa zaidi Mungu alivyo katika maisha yetu. Kwa nini sasa Mungu akaamua kupanda huu mti wa mema na mabaya katika bustani ya Edeni ikiwa anajua kabisa kwamba hawa watu mwisho wa siku watakuja wale matunda ya huu mti? Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 17 ya kwamba Mungu kwa mara ya kwanza alitoa maelekezo kwa Adamu. Mungu aliachilia maagizo kwa Adamu. Mungu alimpa Adamu maagizo namna ya kuishi, ya kwamba matunda mengine yote unaweza kula, lakini sio matunda katika mti wa mema na mabaya. Kwa maana yake ilikuwa ni maagizo tu ambayo Mungu alimpa Adamu aweze kuyaishi. Haya maagizo yalikuwa yanapima utii wa Adamu katika maagizo ambayo Mungu alimpa. Na kusudi la Mungu la kuachilia hayo maagizo kwa Adamu lilikuwa ni kumjaribu Adamu kama atakuwa na uwezo wa kutii katika yale maagizo ambayo Mungu aliyaacha. Mungu aliacha maagizo ili Adamu atii. Kwa maana sasa ilivyotokea kwamba Adamu na Hawa wamekiuka maagizo ya Mungu na kula yale matunda, inamaanisha kwamba walienda kinyume na maagizo ambayo Mungu aliyatoa. Na ilikuwa ni kusudi tu la Mungu. Kusudi la Mungu alikuwa baya. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kuweka utii, kuonyesha ile dependence, kuweka ile utegemezi kwamba mwanadamu siku zote atamtegemea Mungu. Alikuwa anajaribu kuweka msingi kwa Adamu kwamba wewe hautaishi kama ulivyo, kwamba wewe hautaishi wewe kama wewe, lakini wewe inabidi utambue kwamba mimi ndiye niliyekuumba. Inabidi uelewe kwamba mimi ndiye mwanzilishi wa maisha yako. Inabidi unitegemee mimi. Inabidi uniabudu mimi. Ndio maana akampa ile sheria kwa ajili ya kupima utii wake. Akampa ile kanuni, akampa yale maagizo katika bustani ya Edeni ili kumwangalia, je, Adamu atakuwa ananikumbuka mimi au atakuwa anajitegemea yeye? Kwa maana yake kumbe sasa Mungu alimwekea haya maagizo katika bustani ya Edeni asile matunda ya yule mti wa mema na mabaya, kwa sababu Mungu alitaka kupima utii wa Adamu, kama Adamu anamtegemea Mungu, kama Adamu anamuwaza Mungu katika maisha yake. Ni kitu ambacho Mungu anatamani sana mimi na wewe kila siku, ya kwamba tumtegemee yeye kila siku, sisi tumwamini yeye, maisha yetu yawe yanamwendea yeye kila siku. Ndicho Bwana anakitaka katika maisha yetu, ndicho ambacho Mungu anataka tukifanye. Sio kwamba ametuumba tujiendeshe sisi, hapana. Mungu ametuumba ili sisi tumtegemee yeye, maana katika yeye sisi tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa hiyo hakukuwa na ubaya wowote wa Mungu kuweka huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani ya Edeni. Ilikuwa ni lengo zuri kabisa la Mungu wetu. Ilikuwa ni lengo zuri kabisa la Mungu kuweza kutoa maagizo na kupima utii wa hawa wanadamu kwamba je, watamtegemea yeye kama alivyokuwa anatarajia. Lakini kinachokuja kutokea ni kwamba adui Ibilisi anaingia kuwashawishi hawa wazazi wetu wa kwanza waweze kwenda kinyume na maagizo ambayo Mungu aliyatoa, waweze kwenda kinyume. Anajaribu kuwashawishi kwamba mnaweza mkala matunda ya huu mti alafu mkajitegemea mkawa kama Mungu. Anajaribu kuwashawishi kwamba kumbe wakila yale matunda ya ujuzi wa mema na mabaya watakuwa kama Mungu, hawatakuwa na ile dependence, hawatakuwa na ule utegemezi kwa Mungu. Mungu akubariki sana.